Wataalamu kutoka nyanja mbalimbali wakiwemo wale kutoka sekta ya maendeleo na elimu kaunti ya Trans Nzoia wametoa wito kwa wanasiasa kudumisha amani wakati ambapo kampeni zinaendelea bila kutoa matamshi ambayo huenda yakagawanisha Wakenya kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Collins Shitiabai na uketo wa taarifa hiyo.
Mji wa Kitale, makao makuu ya kaunti ya Trans Nzoia. Wengi wa wakazi ni wakulima na wafanyabiashara. Wataalamu wa elimu na maendeleo wakiongozwa na Mwambu Muliro, mhadhiri George Manyali, wanasema wagombea wote wanapaswa kupewa fursa ya kuzuru sehemu zote za kaunti hii na taifa hili kufanya kampeni zao pasipo na vurugu yoyote.
On 9th of August this year, we'll choose the best of our leaders. Otherwise, we welcome all the tribes in this campaign, wherever you are, because Trans Nzoia is a cosmopolitan area.
We need each other before the election and we'll need each other after the election. It should be peaceful. It should be a quiet competition that we have with each other. There is no need for us to bring hatred or dislike amongst each other.
Wakazi wakitakiwa kufanya uamuzi wao kwa kuzingatia sera za wagombea mbalimbali, wakisema hawafai kusurutishwa kivyovyote kufanya uamuzi usiofaa.
We must come together, put our heads together, and make a decision in the coming election without being forced to who to vote for, but through the policies that are there or through the manifestos that those aspirants are coming to share with us.
Wamepuuzilia mbali dhana kuwa nafasi zingine za uongozi hazina umuhimu sana, wakisema kila kiongozi anayestahili kuchaguliwa Agosti 9 ana umuhimu wake katika kuwahudumia na kufanikisha miradi ya maendeleo.
All leaders matter, because for an ECD to be built, we require an MCA, not the Member of Parliament. Therefore, they are equally important. But as a community, Luhya community, I want to appeal to my people that it's time that we refocus on what we want to be in the near future.
Aidha, wanasema kaunti hii ina changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ajira, umaskini miongoni mwa zinginezo, na kuwa ipo haja kwa wachagua viongozi watakaotoa suluhu ya kudumu kwa baadhi ya changamoto hizo.
Yule kiongozi ambaye atakuwa mbele asimame, na watoto watafanya kazi gani? Watasimama wapi? Watalala wapi? Watakula nini? Kuna njaa, kuna vitu mingi ambavyo inasumbua watu ambao wanakaa katika Trans Nzoia. Tunahitaji viongozi ambao mwenye atachaguliwa, mwenye atasimama mbele. Lakini tunalia kitu moja tu, akisimama mbele asikuwe na mkono wa kupakua, asikuwe na mkono wa kuchakua kabla, asikuwe na mkono wa kufanya nini. Sisi wana Trans Nzoia wote tunataka kiongozi ambaye anaonekana mbele.
Wataalamu hawa wanawataka viongozi katika eneo hili kuendelea kuhubiri amani katika kampeni zao, ndiposa kusitokee na vurugu kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.